Toka jana tumeanza kusoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Jana ilikuwa ile sura ya pili na leo inaendelea sura ya pili. Huu waraka kwa Wathesalonike ulikuwa umebeba kitu gani? Wengi huwa hawapendi kusoma kwa sababu hauna habari nzuri nzuri. Lakini kwa waandishi wale ambao wanapenda kusoma mambo ya Biblia wanasema kwamba barua ya kwanza kabisa kabisa ya Paulo kuanza kuandika katika nyaraka hii ndio ilikuwa ya kwanza. Kwanza kuandikia watu, hii ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa nini alikuwa anaandika? Aliwaandikia kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, wakati huo Paulo alipoongoka, mnafahamu kile kisa alipokuwa anakwenda katika ile kwenda kuwaua wale wa Kristo, Yesu akamtokea, na baadaye Yesu akamchukua akampeleka jangwani, akakaa miaka mitatu akiwa anafundishwa ili aweze kusimama imara. Sasa akarudi kwa nguvu akiwa anahubiri. Mahubiri yake ilikuwa ni kwamba Yesu anakuja kulichukua kanisa na kuwachukua wale wote ambao walikuwa ni Wakristo kwenda mbinguni. Kwa hiyo watu wakawa wamejiandaa kunyakuliwa kwenda mbinguni. Wakasema, mbona sasa mwisho wa dunia umekuwa karibu sasa? Kuna haja gani katika swala zima la kuendelea kufanya shughuli mbalimbali, kuamka asubuhi kwenda kufanya kazi? Wakakaa wakaanza kula, wanamsubiri Yesu arudi. Wakaacha kufanya kazi, wakawa wanazungazunga, wengine wakaanza kuuza vitu vyao. Hasa baadaye miaka muda ukawa unazidi kuendelea, ikaonekana kule alikokuwa amepita Paulo amehubiria habari kama hizo, watu wameacha kufanya kazi, wamekuwa ni wavivu. Ndipo akakaa chini, ikabidi aandike barua ya kuweza kuwaonya na kuweza kuwafundisha juu ya habari za mwisho wa dunia. Na hii barua hii ya Paulo kwa Wathesalonike inazungumza mambo makubwa mawili ya msingi. Je, mwisho wa dunia ni lini? Na habari za vifo vya ndugu zetu wanaokufa wanakwenda wapi? Na baadaye pia inaweza kuzungumza habari za kufanya kazi. Na ndio maana ule msemo kwamba asiyefanya kazi na asile inapatikana sana katika hii barua kwa Wathesalonike. Sasa leo anakazania haya mambo yafuatayo. Anasema hivi: ninawasihi ndugu, akasema kwamba juu ya habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba Yesu atakuja. Akasema hiyo hamna shida, tutakusanyika mbele zake, hiyo hakuna shida. Sasa akasema kwamba msianze kufadhaishwa upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe na mambo ya roho, kwamba kutakuwa kuna matisho, kutakuwa kuna mambo kama haya, kwamba wewe kama ulikuwa usali cha moto utakiona. Unakumbuka kuna miaka fulani ile ya mwaka 1990, mnakumbuka na ile 99 kuingia 2000, kulikuwa kuna matisho mengi sana kwamba 2000 kamili ndio mwisho wa dunia. Mnakumbuka? Watu wakasema hey, mtaona 2000 mwisho wa dunia. Habari nyingine zikatokea kule Uganda, vitu vya ajabu sana vikatokea, vitu vingine ambavyo ni vya aibu. Hata kuna watoto wengine wamezaliwa mwaka kuanzia 2000, wamezaliwa wako hapa, wana meno, maisha bado yanazidi kusonga mbele. Wale walikuwa wanahubiri wako wapi? Kumbe habari za kuja kwa Bwana Yesu amesema itakuja. Anasema kwamba habari yako ya kuja kwa Bwana Yesu, anasema kwamba siku ya kifo chako, amesema kwamba ujiandae, ujiandae vizuri, ukae vizuri, uweze kuwa ni mtu mwenye maadili, uweze kuwa ni mtu ambaye una imani, usianze katika swala zima la kupotoka potoka. Sasa kulikuwa kuna kundi. Sasa ili kundi hili ambalo kipindi kile kilikuwa linazunguka linawatisha watu, mwisho wa dunia, muuze hivi na hivi na vitule tufanye hivi, lilikuwepo kipindi cha Yesu, mpaka sasa hivi bado lipo. Mpaka sasa bado lipo. Wale watu ambao mkienda kazini wanakuja huko nyumbani. Hivi nyinyi mnajua kabisa kwamba mwisho wa dunia umekaribia? Corona hiyo mwisho wa dunia. Hey, sisi ni mwisho wa dunia. Hey, kuna mwisho wa dunia. Alafu wanakaa wanakuhubiria chakula, baadaye wanakula chakula cha mchana. Wanashiba, baadaye wanasema kuna maombi ya saa 9. Wanakula chakula cha usiku, alafu baadaye wanaenda nyumbani. Wapo bado wapo ambao wenyewe kazi yao ni kuharibu. Kwa hiyo msije mkashtuka katika habari kama hizo. Basi sasa Paulo anaonya, amesema kwamba Ninawasihi, anasema mbaki katika swala zima la imani. Simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa. Sasa kuna watu wamekuwa wakisema kwamba ninyi ni watu wa mapokeo. Sikiliza, ni kweli. Paulo yeye mwenyewe anaandika hapa, anasema kwamba bila kupata mapokeo, vitu ambavyo kanisa la kwanza lilikuwa limeanzishwa, mshikilie mambo hayo. Bila kuwa na vitu vya msingi, mtashangaa tu mnagawanyika huko, mnagawanyika, baadaye mnajikuta mwishoni hamna kitu. Biblia yenyewe ni mapokeo. Kanisa lenyewe na ni wao wenyewe wale akina Petro walipokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo alipokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo yale alikuwa anafundisha, na kanisa la mwanzo likapokea kutoka kwa kina Paulo, akasema simameni imara. Maana msiposimama imara katika swala zima la vile ambao wao walipokea, kanisa linaharibika. Akasema simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Na Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini jema katika neema, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na kila tendo jema. Neno hili litusaidie tusimame imara. Kila mmoja popote pale, simama imara katika safari ya maisha yako. Jiandae vizuri uweze kuwa ni mtu wa imani, uweze kuwa na maadili ambayo ni mazuri, uweze kuwa ni mtu ambaye Bwana akija wakati wote akukute ukiwa safi. Na baadaye pia habari katika swala zima la mambo ya uvivu uvivu, kuto kufanya kazi, tuache, tufanye kazi, tuwajibike kila mmoja katika sehemu yake. Ninawatakia mapumziko mema na Jumanne njema.